Ladies and gentlemen, William Ruto has now realized that there is a kingpin in Mount Kenya, not the way he thinks. Kitambo, William Ruto alikuwa anafikiria kwamba yeye ndio kingpin wa Mount Kenya. Hii tour yenye aliconduct Mount Kenya ilionyesha wazi kwamba in Mount Kenya there is a kingpin. Sio yeye, sio kingpin, na sio Kithure Kindiki, na sio Kimani Ichung'wah. Kingpin ilionekana wazi ni one Rigathi Gachagua. If I compare wakati William Ruto alikuwa na visit Mount Kenya na vile amevisit right now, there are two different things, because I saw with my naked eye people are heckling. He claims that hao watu wote walinunuliwa eti wakuja wapige kelele kwa hiyo mkutano. I'm saying that that answer is wrong and it is no. Those are the same actual people on the ground. Sio eti mwingine amenunuliwa akuja pigie William Ruto kelele. Ladies and gentlemen, mkiona hizo tour za Raila, not Raila but Uhuru, William Ruto, Mount Kenya. Kuna magari alikuwa nazo tatu za Kenya Power. Hizo gari alikuwa nayo Laikipia, akakuwa nayo Embu, akakuwa nayo Tharaka Nithi. Hizo magari alikuwa nazo Meru, Kiambu, sijui wapi, Nyeri. What the same same vehicles. Alafu anadanganya watu eti hizo ni vehicles za hapo hapo. I don't think kama vehicle inatoka Kisumu ipeleke pole ya stima Tharaka Nithi. That is a clear indication that William Ruto is still continuing to kudanganya watu. I'm very much sure that if by chance William Ruto achaguliwe tena, atawacha mizigo kubwa sana na Wakenya, in that yoyote atamurithi atakuwa na kazi kubwa sana. Kwa sababu gani? Ni kudanganya. Alikuwa amesema Rigathi Gachagua akitoa hivi 2 to 3 weeks atakuwa amesahaulika, lakini saa hii akienda Mount Kenya watu wanasema yeye ni mwizi, watu wanasema yeye ni mkora. In his face, sio eti analetewa maneno. In his face watu wana heckle, Ruto must go. Tangu nianze kuona hao rais hapa Kenya, sijawahi ona rais mwenye anaendea watoto kuua watoto, sijawahi ona. Unaua mwenye hana pesa, mwenye hana kazi, mwenye hana mwelekeo, mwenye bado ako na maisha refu. Unaua maybe a next president, kwa sababu hata yeye angewawa na Moi akiwa mdogo angekuwa rais. Sasa the moment anaingilia hii masomo ya university, anaingilia hii maneno ya SHA, na wale wenye wanahangaika kwa hii SHA na university are youth. So that is why youth are telling William Ruto in his face that he must go, and they are the majority. Ruto akiendelea na hizi maneno zake, eti kazi yake ni kusikiza wale wako na pesa, ataserve one term, because hiyo position yenye ako unakaa tu kama wewe umepigiwa kura na majority, lakini vile tunaona mambo zinaenda, anaenda kukuwa one term president just because watu si eti watu wanamdhulumu, sio hivyo, ni matendo yake, kazi yake sio mzuri. Watu wameona wazi kazi yake si mzuri, ni ule mtu anadanganya mchana peupe, jua ikiwaka, ukimuangalia hivi. Leo anasema hivi, akirudi kesho anaahidi tena ingine, ile ameahidi amesasahau. Hiyo ndio William Ruto. Ladies and gentlemen, with those few remarks, I fully conclude that William Samoei Ruto, the current president of the Republic of Kenya, have now realized that there is a kingpin in Mount Kenya. He is not the kingpin in Mount Kenya. There is a king In Mount Kenya. So vile aliingia na akadharau Uhuru Kenyatta, sio tofauti vile atadharau Rigathi Gachagua. Things are totally different in the ground. Thank you very much for watching my video. Let us meet in the next episode. In case you are watching me for the first time, I'm requesting you to subscribe my channel for more updates daily.